Ulimwengu unapotarajia kuadhimisha siku ya watoto wanaozaliwa kabla ya miezi 9 kutimia juma lijalo, wahudumu wa afya wametoa himizo kwa kina mama wajawazito kuzingatia kuhudhuria kliniki pamoja na kuishi katika mazingira bora ili kuzuia visa hivyo.
Kila ifikiapo Novemba 17 kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya watoto njiti, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa takriban watoto milioni 15 huzaliwa kila mwaka duniani kote, na kati ya hao takriban milioni 1 hufariki kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo za makusudi. Mimba za mapema, maradhi mbalimbali ambayo yanamkabili mama kabla na wakati wa ujauzito na unywaji wa dawa za kienyeji bila mpangilio ni miongoni za sababu ambazo zinachangia mama kujifungua mtoto kabla ya wakati. Muuguzi katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, Susan Nangila, anahoji kuwa kuna jumla ya watoto 58 kwa sasa waliolazwa kabla ya miezi 9 katika hospitali hiyo, akisema wanawapa malezi na matibabu kuhakikisha wanakuwa vyema.
Kwa hiyo ward yetu, kwa hii chumba chetu cha watoto wadogo, tuko na bed capacity ya 20, then tuko na kangaroo ya 10 bed capacity, but currently tuko na 58 babies kwa hiyo chumba. So saa ingine inatupea changamoto ku venye tunaweza nurse ya watoto kwa hiyo chumba kidogo na watoto hao wengi. So utapata wanaekewa tube za kufeed, wakikamuliwa maziwa na mama zao, wakiweza kuwalisha kutumia syringe so that maziwa iende kwa tumbo, so that hata kuwa na hiyo nguvu ya kung'ang'ana kunyonya hayo maziwa ya mama. Then hiyo kwa respiratory support unapata tunatumia machines zinaitwa CPAP. Hiyo ni continuous positive airway pressure, so that ya kuwasaidia kupumua, na that wamezaliwa mapema watakuwa na shida hiyo wakati ya kupumua.
Daktari wa watoto katika hospitali hiyo Dickens Lubanga anahoji kuwa zaidi ya watoto milioni 13.9 huzaliwa kabla ya miezi 9, akisema inasikitisha hali hii husababisha vifo vingi na kuwataka kina mama hao kuwa makini.
13.9 milioni wanazaliwa kila mwaka kwenye ulimwengu wakiwa hawajafikisha ile weight au masiku ambazo wanahitaji kufikisha. Currently 23 babies out of the 1,000 born in Kenya wanaenda kufariki. Mimba inaweza toka wakati wote. Utakumbuka na mama ambaye wakikuja kwenye kliniki wanasaidiwa na stitches ili kusaidia hiyo mimba isitoke. Kumbuka kuwa kwenye ujauzito tunaashiria kina mama waweze kula chakula ambacho kiko balanced diet. Wasikule chakula, wasiegemee chakula moja kama hapo watu wanapenda ugali sana. So lakini tunaeleza kuwa wakati huo waweze kula balanced diet, waweze kuhydrate vizuri, maji ya kutosha.
Ni kauli iliyoungwa mkono na Daktari mwenza Steven Nadara aliyewataka kina mama kuangazia kupata mafunzo na matibabu mwafaka wakiwa wajawazito ili kuzuia maafa.
Especially wale wenye wako na shida kama hypertension, malaria, hii magonjwa yenye inaweza sababisha mtoto azaliwe kabla hajafika siku zake. Hizo shida zinaweza shughulikiwa mapema ili kwamba huyo mtoto aweze kuzaliwa akifikisha siku zake. Pili, mara mingi utapata kuna zile conditions zenye zinafanya mtoto anazaliwa kabla siku zake na haziwezi kuwa prevented. In that case, kuna dawa ambayo mama anapewa na akipata vizuri kabla ya kuzaa anapata either doses 4. Kuna aina mbili ya dawa zenye anaweza pata.
Baadhi ya kina mama waliopitia hali hii wakiwa na watoto kwenye kitengo cha kangaroo katika hospitali hiyo wamesema malezi hayo yamewasaidia wanao.
Kuja kama mtoto alizaliwa na 24 weeks, alikuwa mdogo sana. Sasa hii tuko amemaliza tuseme 9 months, alizaliwa na 600 grams. Sasa hii ako na 2 kgs.
Kwa kawaida mtoto hukaa tumboni kwa wiki 40 na endapo mtoto atatoka kabla ya kufika wiki 28 huhesabiwa kuwa mimba imeharibika. Lakini endapo atazaliwa kuanzia wiki ya 28 hadi 36 mtoto huhesabiwa ni njiti, na endapo atazaliwa kuanzia wiki ya 37 hadi 40 anatajwa amekamilika.
I went for scanning and I was told nilikuwa na twins. But when I gave birth walikuwa nini triplets. But moja ni kama alikuwa amechoka ndani ya tumbo na hakuweza kusurvive. So the surviving are two.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.